Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe, na tunaanza na taarifa kwamba polisi wanachunguza kifo cha mtoto mmoja aliyefariki huku wengine wanne wakilazwa katika hospitali ya misheni ya St Joseph Ombo, kaunti ya Migori, baada ya kijakazi kudaiwa kutia sumu kwenye chakula walichokula. Mwanahabari wetu Brian Sagini ametuandalia taarifa hiyo kwa kina.
Polisi katika kaunti ya Migori wameanzisha msako wa kumtafuta Belinda Otieno ambaye amekuwa kijakazi katika boma ya Oluoch baada ya kukisiwa kutia sumu kwenye chakula cha jio, hali ambayo ilisababisha kifo cha mwanae kijakazi mwenza, huku yaya mwenzake akilazwa pamoja na watoto wengine wawili wa mwajiri wao. Betha Oluoch ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi ya Migori na mwajiri wa Belinda anasema kwamba naye walikuwa katika hali nzuri alipofika nyumbani, lakini baadaye walianza kulalamikia kuwa anaumwa na tumbo pamoja na kutapika. Oluoch ambaye ni baba ya watoto hao anadokeza kwamba mshukiwa aliandaa chakula hicho na kisha baadaye kukusanya nguo zake na kuondoka upesi, hali iliyomfanya kushuku chakula hicho katiwa sumu. Aidha, Linda Endeko ambaye inasemekana amekuwa akifanya kazi pamoja na mshukiwa na ambaye pia ni mwathiriwa wa tendo hilo anasema kwamba alikula chakula hicho pamoja na mwanawe aliyeaga dunia. Linda anadokeza kwamba Belinda amekuwa akilalamikia malipo yake pamoja na kunyanyaswa na mwajiri wake. Kwa mujibu wa daktari katika hospitali waliolazwa waathiriwa Collins Mwanga, kulikuwa na chembechembe za sumu kwenye chakula hicho, lakini watatoa ripoti rasmi kuhusu kini cha kifo cha mtoto huyo baada ya siku 3, ila kwa sasa waliolazwa wako katika hali nzuri ya kiafya.
The emergency medication that they got, all of them are out of danger and they are in the stable condition.
Brian Sagini, runinga ya Citizen, Nairobi.